Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunawakaribisha kwenye habari yetu hii toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama kauli yetu ya kila siku, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kufuatilia habari zetu na kuzipata saa zozote, asubuhi, mchana, magharibi. One News Media, karibu tukupashe.
Batu banakimbia Rugondo, Rugondo pale batu bako banakimbia mbalabala juu basoda bote be balikuwa mu antenne banakimbia. Sasa hatujue ni nini batu bale banakimbia na gari ya ba M23 ile iko nyuma inakimbia. Sasa hatujue ni nini bako banakimbia kabisa. Soko ya Rugondo batu banakimbia sana, hatujue ni nini. Na basoda mule mumiti bako banakimbia kimbia, hatuyajua ni nini. Batu bale mbalabala sasa niko mbali nabo me bako banakimbia kabisa. Ni Mungu atusaidie. Soko pale yulu Rugondo ile mko hapa kanisa. Sava mtenda mnatuambia tu tenda tunajulishana hali inaenda namna gani. Sava.
Na habari zetu tuzianzie huko Rutshuru. Mapigano makali yaliripotiwa Jumamosi Juni tarehe 28 katika mji wa Birambizo ulioko katika kundi la Bukombo eneo la Rutshuru, Kivu Kaskazini. Mapigano haya yaliasirisha waasi wa M23 na wapiganaji wa VPDP na CMC na anayejiita Jenerali Dominique Ndauruswe. Kutokana na mapigano haya, familia nyingi zimekimbia makazi yao. Wanawake, watoto na wazee wamekuwa wakimbizi wakitafuta usalama katika maeneo ambayo bado hayajaathirika na ghasia hizi. Hali hii imeleta hofu kubwa na changamoto za kibinadamu kwa wakazi wa eneo hilo. Chanzo cha habari. Taarifa zinatoka vyanzo mbalimbali ikiwemo mashuhuda wanaozungumza na Radio Okapi wanasema kuwa mapigano yalianza asubuhi ya Jumamosi na yamesababisha uharibifu mkubwa na hofu miongoni mwa jamii. Hizi ni habari kutoka huko Kivu Kaskazini katika maeneo ya Rutshuru. Moja kati ya video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ile siku ya jana tarehe 28 ambayo ikimuonesha msemaji wa kisiasa wa kundi la waasi wa AFC na M23 Lawrence Kanyuka amewakaribisha wakazi wa Kinshasa na kuwakumbusha kwamba wako tarehe 28 na akiwakumbusha kwamba hawatoondoka katika maeneo ambayo wanaendelea kuyadhibiti. Na video alifanya akiwa huko mjini Goma, na hii imetokana tu na baada ya Rwanda na Kongo kusaini mkataba wa amani ambao ilifanyika huko tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 huko Washington DC.
Nasalimia batoto ya Kinshasa. Njo nasema hatutatoka. Mimi nasalimia batoto ya Kinshasa, hein? Le 27 biso oyo toya le 28 hein? Donc toza kaka tokokende te.
Maelezo ya Patrick Muyaya kuhusu neno kujitenga katika makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda. Patrick Muyaya, waziri wa mawasiliano na msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ametoa ufafanuzi muhimu kuhusu matumizi ya neno kujitenga iliyotumika katika makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda. Patrick Muyaya alieleza kwa kina maana ya msamiati huo, akisisitiza kuwa hautafsiriwi kama kujiondoa kabisa kwa vikosi vya M23, bali ni mpango wa kimkakati na kuondoa vikosi hivyo kutoka maeneo yanayoikaliwa kinyume na sheria. Muyaya alifanua kuwa kujitenga kunamaanisha mpango wa kutenganisha vikosi vya M23 na vikosi vya FAE vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuruhusu uwekezaji wa vikosi vya kikanda. Alisisitiza kuwa lengo kuu ni kurejesha amani na utulivu katika maeneo yaliyoathirika na migogoro, huku akiondoa tishio linalotekwa na vikundi vyenye silaha. Ufafanuzi huu unalenga kuondoa mkanganyiko wowote unaoweza kutokea kutokana na matumizi ya eneo hilo, hasa ikitangaziwa unyeti wa swala la uwepo wa vikosi vya kigeni na vikundi vyenye silaha katika ardhi ya Kongo.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikisisitiza umuhimu wa kurejeshwa kwa mamlaka ya serikali katika maeneo yote ya nchi na kulinda maslahi kwa wananchi wa.
J'ai vu que la question, elle est revenue plus tard, peut-être parce qu'il y a un besoin. En tout cas, c'est pour ça que nous, dans le cas du Front médiatique, nous insistons pour que les uns les autres puissent lire ce qui est convenu. Je veux vous lire ce qui est écrit dans l'accord, dans la partie qui concerne, parce que la première partie de l'accord parle de l'intégrité territoriale et de l'interdiction des hostilités. Il y a plusieurs points, le respect de l'intégrité territoriale de la RDC, du Rwanda, la levée des mesures défensives du Rwanda, l'arrêt des soutiens au FDLR, les règlements pacifiques des différends, l'interdiction des actes hostiles. Spécifiquement sur la question du désengagement, l'accord dit d'une manière séquencée et coordonnée avec les désengagements de force et comme les disposeront d'autres accords à venir, les parties appuient les désengagements, les désarmements et l'intégration de groupes armés non étatiques prévus par d'autres accords ou processus des DDDRCS ainsi que les mécanismes conjoints de coordination. Qu'est-ce qu'il faut entendre? Nous étions à Luanda, où nous étions en train de discuter avec le Rwanda. Il avait été convenu de faire un plan harmonisé, où on disait, on fait d'une part le retrait des mesures de défense qui concernent le Rwanda, donc les plans des désengagements, parce que quand on parle de désengagement, c'est un ensemble. Les militaires, quand ils vont sur le front, on dit un engagement, c'est-à-dire on amène le troupe, on amène le matériel, on amène tout ce qu'il faut. Ici, on parle des désengagements et d'autre part, on parle d'un plan harmonisé. Le CONOPS, c'est un document établi par des états-majors. Il y avait des discussions autour des médiateurs angolais où nos experts militaires et les experts militaires rwandais se sont accordés. Et si vous lisez l'accord, il y a des annexes, notamment ce qui avait été prévu dans le cadre de ce CONOPS, qui spécifie. Alors ici, les troupes rwandaises vont se retirer parce qu'on s'est donné des délais. On a mis en place des mécanismes qui doivent commencer à fonctionner parce que l'accord doit déjà donner les résultats de ce pourquoi il a été signé. Les mécanismes vont être mis en place parce que lorsqu'il faut désengager les troupes ou retirer des troupes, il faut s'assurer que les troupes étaient dans tel coin, en tel nombre, et qu'on s'assure avec des mécanismes qu'on vérifie que lorsqu'ils quittent, ils partent effectivement. On parle aussi des accords à venir. Il ne faut pas oublier que nous sommes encore à Doha en train de discuter avec le M23. Et dans la discussion que nous avons avec le M23, si nous devons repartir aux origines, le M23 est un mouvement qui est soutenu par le Rwanda. Et dans l'accord, l'accord dit clairement qu'il faut cesser tout soutien. Donc il faut considérer que le Rwanda, en ôtant le soutien militaire au M23, nous pouvons imaginer ce qu'il en reste. Et bien au-delà, il est encore écrit dans l'accord que les parties peuvent s'engager dans les cadres de la mise en œuvre de cet accord de venir en soutien. Donc nous présumons que par les rapports qui existent entre le M23 et le Rwanda, il y aura des discussions qui se feront à ce niveau-là, parce qu'il n'y aura plus de soutien. Le Rwanda s'est engagé cette fois-ci pour la paix. Et nous aurons l'occasion de conclure autour de Doha la discussion avec les M23 sur un certain nombre de points. Vous avez vu que dans l'accord, on parle d'intégration conditionnelle de certaines forces dans l'armée. Ça veut dire qu'on ne va pas faire le mixage ou les brassages tels qu'on avait fait par les passés, mais que cela se ferait au cas par cas en répondant à un certain nombre de critères qui sont spécifiés dans l'accord. Donc ici, Madame Rachel, il faut considérer que nous avons commencé un processus qui est sensible.
Na tujielekeze huko tarafani Fizi ambako mama watoto wane auawa kikatili akizua hasira na wito wa ulinzi. Fizi, Kivu Kusini. Tamthilia mipya imesikitika katika eneo la Fizi kufuatia mauaji ya kikatili ya Tunza Madelene mwenye umri wa miaka 26 na mama watoto wane ambaye alipigwa risasi na kuuawa na watu wenye silaha wasiojulikana ya Ijumaa Juni tarehe 27 majira ya saa 8 mchana. Tukio hili la kutisha jijini lilifanyika huko jijini Sebele katika kundi la Nganja eneo la Babungwe Kusini.
Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, Kitunza Madeleine alifariki papo hapo akiacha watoto wake wane wakiwa yatima. Mauaji yametokana katika mazingira ya kuongezeka kwa ukosefu wa usalama unaoendelea kulikabili eneo hili na kuathiri pakubwa maisha ya raia. Sosiko DRC yalaani mauaji na kuitaka serikali kuimarisha usalama. Kufuatia kitendo hichi kinachoelezwa kama kishenzi, shirika la kiraia la Sosiko DRC kupitia tawi lake la ndani huko Sebele limelaani vikali mauaji hayo. Enyambwe ya Samkumu, rais wa Sosiko DRC tawi la Sebele, ametoa wito wa dharura kwa mamlaka zote za mitaa, vyombo vya usalama na hata wapiganaji wa wazalendo kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao, hususan katika maeneo yanayoathiriwa na ukosefu wa usalama. Aidha, shirika hilo limetaka kufanyike uchunguzi huru na wa haraka ili kubaini wahusika na wahalifu huo kuwafikisha mbele ya sheria. Enyembu Asa Mkumu amesisitiza umuhimu wa kupambana na hali ya kutojali ambayo anaiona kama chanzo kikuu kinachochea ukosefu wa usalama katika eneo hilo la Sebele huko tarafani Fizi. Mauaji haya yameongezwa kwenye mfululizo wa matukio ya vurugo yaliyorekodiwa katika wiki za hivi karibuni katika eneo la Fizi na hivyo kuzua hofu na wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi na mashirika ya kiraia. Wasiwasi huu unazidi kuongezeka kuhusu uwezo wa mamlaka husika kuhakikisha usalama wa raia na kuwalinda dhidi ya vitendo vya kikatili kama hivi. Juni tarehe 26, mahakama ya kijeshi ya Butembo Garrison ilianza vikao vya mahakama vinavyohama huko Lubero, mji mkuu wa eneo la Lubero, Kivu Kaskazini. Vikao hivi vitaendelea kwa siku 10 na lengo kuu ni kukubaliana na tatizo la kukosekana kwa adhabu kwa wahalifu wa ukatili wa kingono washtakiwa na mashtaka. Jumuiya ya watu 92 watafikishwa mahakamani, katika yao wanajeshi 45 wa FARDC na raia 47 wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Mashtaka hayo ni pamoja na ubakaji wa watoto wadogo, ukatili wa kingono, utekaji nyara wa watoto, unyanyasaji na uhalifu mwingine mkubwa. Vitendo hivi vya kikatili vinafanyika kati ya mwaka 21 na mwaka 24 katika wilaya ya jijiji cha Lubero na maeneo jirani. Waathirika. Kesi hizi zinahusu jumla ya waathirika 93, katika hawa watoto 95 walio na umri wa miaka 2 hadi 17 walibakwa au walifanywa vitendo vingine vya kikatili. Waathirika wanashiriki kikamilifu katika vikao hivi na wanadai fidia kwa madhara yaliyopita. Mahakama hizi zinazohama zinafanyika kwa msaada wa kiufundi, vifaa na kifedha kutoka MONUSCO kupitia sehemu yake ya usaidizi wa haki iliyoko Beni. Lengo la juhudi hizi ni kuhakikisha kuwa uhalifu wa wanyanyasaji wa kingono, iwe ni raia au wanajeshi, wanawajibishwa kwa vitendo vyao na kuleta haki karibu na jamii zilizoathirika. Na ni kupitia taarifa hizo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2025.